Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tuna topic inasema hivi kwamba Mungu alichonionyesha kuhusu miziki ya kidunia na picha za kidunia au movie za kidunia. Ukipuuza ni kwa hatari yako mwenyewe. Kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura kuanzia ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengi wataacha kumpenda Mungu siku za mwisho. Maandiko yanaanza hivi kwamba kumbuka hili, katika siku za mwisho nyakati ngumu zitakuja. Watu watajipenda wenyewe na kupenda fedha, watakuwa na majivuno na wenye jeuri, lakini pia watawatukana wengine kwa matusi, hawatatii wazazi wao, watakuwa wasio na shukurani, watapinga kila kinachompendeza Mungu, hawatakuwa na upendo kwa wengine na hawatakubali kuwasamehe wengine, watawasingizia wengine na hawataweza kujizuia, watakuwa wakatili nao watayachukia yaliyo mema. Watu watawasaliti rafiki zao, watafanya mambo ya kipuuzi bila kufikiri na watajisifu wenyewe. Badala ya kumpenda Mungu watapenda starehe. Watajifanya kuwa wamemheshimu Mungu, lakini watazikana nguvu za uzima ambazo ndizo zinazotuwezesha kwa hakika kumpa utukufu na kumpendeza. Ukae mbali na watu wa jinsi hiyo. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo sasa nataka nikupe siri kumi, siri kumi ndugu yangu, ambazo Mungu amenionyesha. Lazima uwe tayari kuipinga na kuwa mbali na miziki ya kidunia na video za kidunia. Watu wengi hapa duniani tunahitaji baadaye tuishi maisha matakatifu, lakini hatuko tayari kujitenga na dunia. Leo usipojitenga na dunia leo, ndugu yangu, maisha yako yako mashakani. Kitu cha kwanza, miziki na picha na video na movie zote za kidunia huwa zinasifia uasherati na uzinzi. Hicho ni kitu ambacho lazima uwe makini nacho. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20, Mungu mwenyewe kabisa kwa mdomo wake anakwambia ikimbie zinaa, alafu watu wanasifia zinaa. Unategemea nini? Huo si ushetani? Ndugu yangu, sipochukua hatua leo utakuja kujuta maisha yako yote. 2, husifia kuachana au kutengana. Oh, mtu huyu kaachana na mtu huyu. Video ndo zinazosambaa kila wakati, picha ndo zinazotambaa kila wakati, miziki ndo inayosambaa kila wakati. Ndugu yangu, usipojifunza kutokuwa na mtu wa kutengana na kuachana, ndugu yangu, ni hatari sana. Mara unakimbizana kupeana taraka na mwenzi wako, mara unakimbizana kuachana, mara niko na huyu kesho na huyu. Ndugu yangu, unaangamia so muda mrefu. 3, kusifia kuchiti, usaliti. Kusifia kuchiti au usaliti ndo kitu kinachoimbwa dakika hii, ndo kitu kinachozungumzwa kwenye picha, kwenye movie, kila mahali. Usipojiepusha na hizo, ndugu yangu, utakuja kuangamia wewe mwenyewe. Lakini 4, kusifia pombe. Movie, video, kila kitu cha kidunia kwa sasa kinasifia hayo. Ndugu yangu, Mungu amekana na hataki hayo yote. Wewe ukianza kuyafata, jua unaangamia mwenyewe na utakuja kujuta kwenye shimo la moto usiozimika. Lakini 5, kusifia matusi. Matusi ni dhambi. Mungu ametamka kutoka kwenye kitabu hiki cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, hataki matusi. Wewe ukiendekeza matusi, imekula kwako. Utasikiliza nyimbo matusi, video matusi, movie matusi, kila mahali matusi. Ndugu yangu, kizazi gani unakitengeneza? Maisha gani unatengeneza? Je, ni lini utamweka Mungu karibu, uache mambo ya kidunia yatakayokupeleka jehanamu ya moto? 6, kusifia dharau kwa wazazi. Watu wengi hapa duniani sasa hivi wanawatukana wazazi kwenye movie, wanawatukana wazazi kwenye video, kwenye miziki. Ndugu yangu, jitenge na kila chochote kichafu ambacho kitakuunganisha na madhabahu ya kishetani. Lakini 6, kusifia dharau kwa wazazi tayari. 7, kusifia dharau kwa Mungu. Watu wengi hapa duniani wanaimba nyimbo za Mungu lakini wanaweka matusi. Ndugu yangu, Mungu si mwanadamu, kwa nini tusimheshimu?
Maandiko anasemaje? Ukisoma kitabu cha Zaburi ya pili anakwambia Mungu anawafanyia dhihaka, anawacheka wafalme wa dunia, watu wa dunia wanamdhihaki Mungu. Ndugu yangu, ni lini utaacha kumdhihaki Mungu? Usipobadilika leo ni hatari sana. Lakini 8, kuchukuliwa fahamu na nyota kuibiwa. Usipokuwa makini, nyota yako itaibiwa. Usipokuwa makini, kila kitu chako kitaibiwa. Watu wengi hapa duniani nyota zao hawana, mwanga wa maisha yao hawana, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanafata imani, wanafata kumwabudu shetani kupitia nyimbo, kupitia miziki, kupitia picha za kidunia. Usipobadilika na kujua ukweli leo, ndugu yangu, sio muda mrefu utaishi maisha ya umaskini mpaka unakufa. Lakini 9, kuwa na mlango wa jini mahaba na kuzimu. Ukiwa unapendelea hayo yote, miziki ya kidunia, nyimbo za kidunia, picha za kidunia, lazima utaandamana na jini mahaba, kwa sababu shetani lazima achukue makazi kwenye maisha yako. Usipojua hili, ndugu yangu, maisha hapa duniani hujui utaondoka lini. Usipobadilika leo, dakika hii, utakuja kujuta maisha yako yote. 10, kusifia ushoga, kusifia wanaume wasaganaji na kusifia wanawake wasaganaji na wanawake wasaganaji na wanaume mashoga. Ndugu yangu, dunia hii tunakoelekea siko. Usipobadilika na kuacha kila picha, mawazo, hisia, chochote kisicho cha kimungu, ndugu yangu, utakuja kujuta. Unashangaa sasa hivi video, movies, dunia nzima wanaangalia mambo yasiyofaa. Wewe ni lini utaweza kuwaokoa watoto wako? Ni lini utaweza kuokoa nafsi yako? Yesu mwenyewe alisema, je, ukiweza kupata ulimwengu mzima na kuiangamiza nafsi yako itakusaidia nini? Leo usipoamua kuokoka na kumjua Yesu na kufata sheria yake, ndugu yangu, maisha yako yatabaki njia panda. Ni wakati mwafaka huu, ni fursa umepewa dakika hii. Usipoitumia, ndugu yangu, utakuja kujuta baadaye. Maisha yako hapa duniani, leo ni siku yako ya kubadilika. Naitwa Apostle Johannes John. Naupenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.